Bwana Yesu asifiwe. Na tuna ujumbe unaosema kampeni ya urejesho wa kifedha kwa wana wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Na hili somo ni somo, lakini lina gharama yake, narudia tena. Na alasiri ya namna hii tuna dakika chache, lakini zenye mambo makubwa. Sema amen. Na tulikuwa na mambo matatu, na kwenye jambo la tatu tulikuwa tuna msingi mkuu wa mfumo wa mafanikio ya urejesho kwa wana wa Mungu. Kuna mambo matatu. Cha kwanza ni kumcha Mungu, cha pili ni kumjua Mungu ili umuombe pia. Kwa hiyo kumjua Mungu na kuomba tumeshapitia, na sasa tunakwenda kwenye eneo la kuwa na bidii. Kuwa na bidii. Andika tu, kuwa na bidii. Ukiandika itakuwa nzuri, alafu mimi nitakuelekeza sasa. Kishaandika kuwa na bidii, alafu niombe. Baba mwema, asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri tena. Tunaomba ushirika wako na Roho Mtakatifu, msemaji mkuu. Karibu tushirikishe vile ambavyo umekusudia kutupatia tena kwenye kipindi hiki. Wewe ni Mungu tupendaye. Usiache kutupenda pamoja na kwamba tumekuacha wewe. Turudishie utukufu wako ili pendo lako lizidi kumiminwa ndani yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Bidii au kuwa na bidii. Bidii au kuwa na bidii. Bidii au kuwa na bidii. Hivyo hivyo wewe andika. Bidii au kuwa na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari ya bidii, tuna mambo kama matatu tunahitaji kuangalia. Ndani ya Kristo Yesu huku ndani tuna mgawanyiko wa watu aina mbili. Ndani ya Kristo, yaani humu ndani ya Kristo, pamoja na kuokoka, mimi nafahamu watu wengi wameokoka na hilo ni jambo jema sana. Lakini ndani ya wokovu wenyewe humu kuna aina ya watu wawili. Na mimi nataka tuangalie aina ya hao watu wawili, alafu tutaelewa kitu kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 mstari wa 7. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Alafu tutaenda Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Tuanze na Mithali. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Nalo neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na watu wangapi? Na watu wangapi wapendwa? Wawili. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hii kampeni ina watu itawaacha tu bado wakiendelea kubaki kwenye umaskini wao. Lakini wale wenye bidii katika kumjua Mungu, katika kufanya kazi, katika kuwa makini na majira, katika kuwa makini na kile wanachosemeshwa na Roho Mtakatifu, watakuwa watu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe ndani ya mwili wa Kristo kuna vipengele viwili ndani ya moja. Wote tunamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na ni sawa. Lakini kuna watu wanampenda tu kwa sababu wana haja tu ya kuitwa Wakristo. Kuitwa Mtanzania haikupi uhalali wa kuwa na shamba Tanzania, lakini ni Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuitwa Mkristo mwenye bidii ya kumtafuta huyo Kristo na sheria zake na kanuni zake, ana haki zote za kupata vilivyo vya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe, najua wewe ni Mkristo na mimi nakupenda sana. Jipambanue kwamba je, katika hao wenye bidii wanafanya nini? Kwa sababu kwenye bidii kuna kitu cha ziada. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Amen. Amen. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe kuna mtu mwingine, pamoja na kwamba tuna safari wote ya kwenda mbinguni, lakini kuna mtu mwingine ana bidii sana. Kuna mtu mwingine tunaenda stendi tuko wengi, lakini wangapi wanaachwa na tiketi mifukoni? Wengi sana. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Kumbe kuna bidii. Sasa twende tugeuze upande wa mwili, upande wa kufanikiwa kifedha. Labda tungeweka namna hii. Fedha zipo, lakini kwa wenye bidii. Haleluya. Yaani fedha bila bidii hupati. Utaziita lakini haziji kwa sababu huna bomba ya kuleta hela. Bomba ya kuleta hela, ufanye kazi kwa bidii. Uwe na mipango mikakati kwa ajili ya maisha ya leo na ya kesho na ya baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 6, mafundisho pia. Mafundisho pia. Mama unayenisikiliza na baba, na vitu pia ni vya muhimu kufikiri tena. Simwangalie mtoto wako paka ameenda jehanamu, utakuja kulia sana mbinguni ukifika. Ni bora ufanye bidii leo kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sema amen. Mtu mwingine hata kuomba tu wenyewe haombagi. Mtu mwingine hata kuja kanisani anakujaga kwa kuchelewa. Hana bidii. Tukipanga jambo kanisani kuna watu wengine mpaka wakumbushwe, wakumbushwe, wakumbushwe. Hana bidii. Umekaa mbali na gari la mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine hata kwenye kazi tu ya kwenda kupalilia shamba la kanisa, hata kwenye kazi ya kwenda kupalilia shamba la mchungaji, hata kwenye kazi ya kwenda kumsalimia mchungaji, hata kwenye kazi ya kwenda kumtegemeza mchungaji, anasema sasa tulishamtegemeza mwaka jana. Ulifikiri ulivyomtegemeza mwaka jana, mbona wewe ulikula jana na leo utakula? Huna bidii. Fikiri sana, kwa sababu hata kipindi cha kilimo kikifika, kuna wengine huwa hawatoki manyumbani wakati wa mvua, wategemee kuvuna mabua. Jana tuliangalia shamba la mtu mvivu. Kama hauna bidii, jiandae tu kuwa maskini, na una maskini wa kukutosha unajua. Na kampeni hii ni ya kukutoa sasa uamke kwenye usingizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili utoke hapo, acha ile culture yako ya zamani, acha ile fikra zako za kizamani kwamba mwenye kufanikiwa ni watu wa mjini tu. Hata hapa kuna fursa. Nchi yoyote yenye maskini wengi ni mtaji mkubwa. Hajanielewa? Wakiwepo watu 10 wanaolala, alafu mmoja ana bidii, ana wateja wa kuwauzia unga, kwa sababu wakilala wakiamka wana njaa, watakula awali, ana wateja. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya vijana, yani kila kitu ni fursa. Na Waswahili wakachomekea bila kupiga indicator, wakasema kufa kufaana. Wakati wewe unachoka choka, wenzako kuchoka kwako ndio mtaji wa kwao. Sababu utakuwa muombaomba, utakuwa lazima wakitangaza kibarua, wewe utakuwepo kwenye kibarua kwa sababu huna bidii. Wakati wako shuleni, wenzako wanaweka miguu kwenye maji, wewe unalala, huna bidii. Jipange kwenda kufanya kibarua kwao. Hauna bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Tusome, maana tulikuambia tu. Anasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoniamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile muivukiayo kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao, siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bidii, sema bidii. Wewe unamwona mtoto mzembe nyumbani kuanzia akiwa namna hii, humchapi. Na mmetuwekea sheria kwenye nchi, watoto wasichapwe mashuleni. Unafahamu hiyo ni pepo kabisa limekuja kutoka kuzimu. Sasa mtoto asiyechapwa shuleni na nyumbani kwao tena hachapwi, huyo mtoto anafanyaje? Na tunasoma kabisa hata kwenye misamiati ya ulimwengu kwamba asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Mimi nimeishi kwenye maisha ya kupigwa tu na kila mtu. Kabila letu lina mavazi ya aina fulani ya kutambua kwamba yule ni fulani, yule ni mwanaume, yule ni mwanamke. Tukimwona tu hata kama yuko mita 100 tunakimbia, sio kwa kutembea, unakimbia mpaka umsalimie. Wewe tembea uone. Akikukuta unacheza na mbuzi au ng'ombe wanakwenda kula shamba za watu, hata kama hawali, anakata tu kiboko, anakucharasa mpaka na madamu. Kamwambia mama yako uone, kamwambia baba yako. Ukienda ndio anasema lete fimbo 10 hapa, dozi ndio inaongezwa. Saa hii wakwako wakichapwa, unavuta sketi unataka kuvalishia kwa kichwani. Hivyo wanavalishiaga kwa watu eh? Unajua sio uelewa. Fimbo Biblia imesema inaondoa ujinga moyoni mwa mtoto, kwa sababu moyo wa mtoto yoyote asiyechapwa, ujinga uko kwenye moyo. Sasa yuko hivi, humchapi, humwambii shika jembe, humwambii fanya kitu fulani, ngoja akuekue, mkunje samaki angali mbichi. Kimchapa akiwa mdogo, anaishi kwa kujua kuchapa. Mbona mimi nakushuhudia kuchapa? Mbona mimi nakushuhudia kuchapa? Nilikuwa nikiagizwa na mama yangu. Mimi nimeishi na mama sana, kama rafiki yangu mchungaji hapa alimtambulisha mama jana, na nina zawadi yake bado sijampa. Tampa tu. Anakutuma kwenda kuchota, unaenda kuchota wapi? Unajua Simba hii. Alafu unaenda kuchota na nini? Najua na sufuria. Unaelewa? Unaenda kuchota Simba hii. Ni kilomita ngapi kutoka hapo mpaka Simba hii? Hawajui, maana hawatumii pikipiki kwa kusoma kilomita. Wewe ni mtaji tu wa maskini. Wewe ni mtaji. Kutumia tu hata pikipiki bila kuangalia speedometer. Wewe ni mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuchota Simba kwa kichwa, alafu anatema chini, ardhi yenyewe haijapata mvua, anakuambia mate ikauke. Kwani utafika mlangoni mate haijakauka? Sasa ngoja ikauke. Ukirudi ile muda aliyoiweka yeye, na hakunaga saa wakati ule. Ukirudi tu umechelewa, anakuambia ingia kwenye gunia. Gunia la sufi. Mnajua gunia la sufi? Mnajua gunia la sufi? Najua hawa ni watoto wa jinsi, hawajui hata magunia. Kuna magunia fulani anakuwa kama ya uzi wa bafuta kidogo, uzi wa nguo. Unaingia mle ndani, anaita mkubwa, unafungiwa ile gunia inafungwa mdomo, napandishwa hapa karibu na moto. Nyesi mlikuwa mnaweka kibanda cha moto kwa ajili ya kuwekea mahindi. Sisi kwetu ilikuwa ni ya kuwekewa sisi hapa juu. Anaweka pilipili, tumbaku, kila kitu anaweka kwenye moto. Anaenda kule nje. Nakwambia si nilikwambia mate isikauke. Mate yenyewe ilikauka wakati uko mlangoni. Tulichapa tukawa na bidii. Tukiambiwa kachoto unakimbia. Hata ukikutana na gari ni bora gari ikugonge, lakini ukimbie mpaka ufike. Anakuambia nimetema chini na kuangalia na macho yangu yanakwenda na wewe. Utafikiri alikuwa nabii Elisha na Gehazi. Na tunakimbia kweli.
Kwa nini? Fimbo. Sema fimbo. Wa kwako humchapi. Atapata bidii. Hapa mwandishi hapa anasema Musa, hii ni agizo la Mungu kwenda kwa Musa. Mfundishwe, ni amri. Neno amri lazima liwekwe sheria yake mle ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako, mwambie iko wapi bidii yako? Iko wapi bidii yako? Anasema iko kwenye message. Unajua kuna watu wanaweza kuandika message mpaka vidole vimekuwa vyeusi. Ta, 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 ta. Hata kabla hujajibu ile imeshaingia. Nyingine hujajibu, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Ndio bidii yake unajua. Na hata kwenye hizo message hajazalisha hata elfu. Sasa message nyingi, kwanza mtuma message ni mtu muoga. Kama wewe sio muoga, piga simu. Usitume message. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Tunaendelea. Sema bidii. Sema bidii. Angalia bidii ulio nayo. Maana kama bidii yako haikutengenezei mazingira ya kufanikiwa, ufanikiwi. Hela na kampeni hii upati. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Ufanikiwi. Muulize jirani yako, mwambie hata ile ng'ombe usipomkazania umpeleke mnadani. Hata yule kuku, hata yule wa kienyeji. Na Wakristo wengi ni kuku wa kienyeji. Wanaweza kufukua hapa tu. Tena hawafukuagi, wanasubiri pumba. Wa kisasa eh? Ehe, wa kisasa. Wa kienyeji kidogo afadhali, kwa sababu panzi akija ni chakula. Peleke panzi kwenye kuku wa kisasa, wanamshangaa. Kwa sababu sio chakula kwao, ni adui. Umepeleka kitu kipya. Mungu atusaidie. Mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Sema amen. Unaenda kupalilia shamba, unapalilia, baada ya muda simu hiyo hapo, baada ya muda message, baada ya muda una chati, baada ya muda nataka kujibu message, baada ya muda unapiga miayo, baada ya muda njaa. Nani amekwambia watu wanaendaga na simu shambani? Wewe umechanganyikiwa upande gani? Shambani watu hawaendagi na simu. Atendaye kazi, Biblia ni ya kwako, soma vizuri. Atendaye mambo kwa mkono ulio mlegevu huwa maskini. Kwa hiyo kila kitu unachofanya kidogo kidogo, umaskini ni sehemu yako. Kampeni hii haitakusaidia. Ila yule anayefanya kwa bidii, hey, kila saa mfuko umejaa hela. Sema amen. Sema amen. Akijua mke wako ni mjamzito na anapenda limao, anapitisha limao nyumbani kwako. Ni mtu mzuri huyo eh? Kama anachinja mbuzi mahali anauza nyama, akijua mke wako ni mjamzito anawaisha maini. Jamani maini, jamani maini, jamani maini, kesho nayo nzuri. Na wewe mwenye mke ni mlegevu, hata hela una. Mama inabidi aombe hela kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atendaye kazi yake kwa mkono wa ulegevu, bali huyu mtu mwenye bidii, utajiri uko mlangoni, pesa iko mlangoni. Kuja kanisani unakuja kwa kuchelewa, unakuta malaika ameshaondoka. Huku kanisani huwa kila mtu ana malaika wake. Wewe unakuja umechelewa, umechelewa. Nikikuuliza kwa nini unasema nilikuwa napasha kiporo. Si ungeacha kiporo utairudia baadaye? Eh? Yaani wewe uchelewe kwa sababu ulikuwa unapasha kiporo, uje umkute Yesu ameshakuacha. Si utalia sana na viporo vyote havitakusaidia. Haleluya.
11 Mithali mstari wa 27. Tunamaliza, tunakwenda taratibu taratibu. Mwambie jirani yako tunakwenda pole pole. Bidii, mwambie bidii. Mwambie bidii. Mithali 11 mstari mdogo wa 27. Shike jirani yako mwambie nakupenda lakini sitaki uzembe wako. Kodolee macho, sio unamshika wakati muangalie. Mwambie nakupenda lakini sipendi uzembe wako. Sawa. Kwani umemtukana? Kwani uzembe ni kutukana sasa? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 11 11:27. Mimi nadhani nitawaruhusu msome wakati mwingine, kwa sababu huenda mkasema hii Biblia sibona ya kwetu haijaandikwa hivyo. Au haijaandikwa? Na mimi nakuruhusu nyoosha kidole. Ukishaona nimesoma Biblia alafu kwako hamna, nyosha kidole. Urudishe hiyo Biblia yako au ya kwangu Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma, naomba mpe maiki. Wacha wasome. Pitisha maiki upande huo. Wana Biblia upande huo. Mpe mchungaji asome.
Nitasoma
Mithali 11:27.
Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili.
Atafutaye mema kwa bidii utafuta nini jamani? Fadhili. Mtu anaye kidogo kidogo, mchungaji, si unajua hii gari tena ina speed governor. Kidogo kidogo. Kazi ya ualimu ni ngumu, lakini ina faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudia mzee hiyo pointi moja tu.
Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili.
Amen. Atafutaye mema kwa bidii, hebu sema mema. Lakini hata tu kwenye hiyo mema pamoja na bidii, fadhili inakaa mbele yako. Amen. Yaani kwenye hiyo hiyo mema ambayo unakimbizana naye kwa bidii, mema maana yake kama tumepanga kwaya saa 10, usiseme na 200 wakinipiga faini nalipa. Hajanielewa. Kwani kwenye kwaya hakunaga faini ndogo ndogo? Hebu nielezeni, sipo? Yes. Sinajua zipo. Kwa hiyo wewe kwa sababu una 200 unasema ah, jamani mimi hiyo 200 yenu ndawapa kesho. Kwa hiyo huji kwaya wakati huku ndio mema, hukimbii huku ili ufadhiliwe na mkuu wa ufadhili. Mkuu wa ufadhili anachotaka kwako, fanya bidii kwa hicho unachofanya. Kimbilia hicho unachofanya. Tembea kwa haraka kwa sababu ya hicho unachokwenda kufanya. Hata kama unaenda kumsalimia mgonjwa, kimbia kwa bidii. Fadhili iko mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kazi kwa uzembe. Fanya kila kitu kama kwa Bwana. Kama kwa Bwana. Hata kama unampikia mume wako, hata kama jana amekuzabua vibao, wewe fanya kwa bidii. Sema bidii. Sema bidii. Alo, yale mema unayomfanyia Mungu wako atakufadhili, kesho atageuka kuwa baraka kwenye maisha yako. Hata kama mtu amekuchukiza leo, kesho sauti ya Mungu ikikwambia kwamba msogelee huyo mtu msaidie. Nilikuwa nasoma usiku zile makanisa ambaye Ufunuo Yohana anafunuliwa juu ya jumbe za zile kanisa saba. Nikatafakari sana. Kuna walokole wengi wameokoka lakini wamepunguza upendo. Hukumu iko juu yao. Sasa sio somo la mwaka huu. Hiyo ni chakula miaka inayokuja. Unapofanya kitu chako kwa bidii, ufadhili ni wa nani? Yule aliyeweka neno lake. Atakufadhili tu. Na ukishafadhiliwa na yeye, wacha mwanadamu akukatae, lakini umefadhiliwa na yeye. Ukishafadhiliwa na yeye, wacha watu wakuinukie, wacha watu wapeleke kesi mpaka yaenda chini, wapeleke na yaenda juu. Lakini aliyekufadhili atatembea mbele yako kama alivyotembea mbele ya Yusufu. Haleluya. Haleluya.
Huhitaji kufanya bidii kwa sababu mtu fulani akulipe. Hatufanyi kazi ya Mungu tutafute mshahara. Tunafanya kazi ya Mungu kwa sababu tuna mshahara mbinguni, na hiyo mshahara lazima pia ipelekewe bidii. Ili tupokee hiyo taji lazima tuwe na bidii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hauna bidii, jiandae kuwa katika namna ya kushindwa na kukwama kwenye mambo yako. Ongeza bidii, ongeza bidii. Hata hiyo muda wako wa kuomba saa 11 unaomba, saa 10 unaomba, saa ngapi unaomba, badilisha, mwambie Mungu, kwa nini kuomba kwa saa ambaye ndio sina usingizi? Tafuta ile saa ndio usingizi, ukiamka paka unagusa maji kwanza, alafu ndio unaanza kuomba. Ongeza bidii, ongeza bidii. Kumbuka maombi yako ni uwekezaji kwa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Acha maombi ya sala ya Baba yetu tu ndio inaishia hapo. Sio kwamba sio sala, lakini je, umeomba kwa viwango gani na kwa bidii kiasi gani? Hata hiyo ya Baba yetu wa mbinguni ni sala ya Bwana, lakini umeweka bidii na umesali kiroho. Amen. Haya yatamjia 12:27. Twende 12:27. 12:27 ni mbele yake tu hapo.
Nitasoma.
Soma.
Mtu mvivu hapiki mawindo yake,
Mtu mvivu hata akishika upinde anaenda kuwinda. Sikiliza, hebu sema upinde. Alafu wangapi wamewahi kutumia upinde? Haya, manati basi. Maana upinde hamna huko. Manati basi. Wangapi wamewahi kutumia manati? Jaribu kushika manati, alafu vuta kidogo tu, alafu naachia. Unajipiga hapa. Mwenzako nimetumia. Piga tu manati kwa kulegea. Ile jiwe inatokeaga kwenye ile doba. Inakupiga wewe. Ndio shida iliyoipata kanisa. Hawafanyi vitu vyao kwa bidii. Kama mama ni mkarimu, fanya ukarimu wako kwa bidii. Kama mama ni muombaji, omba kwa bidii. Usiombe kwa kutegea. Kama umepewa kazi ya kutegemeza mikono ya mchungaji, tegemeza kwa bidii. Acha shamba lako, mwambie Yesu, nipe option, ni ipi nipite nayo, kwa sababu nahitaji unifadhili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji wengi wamekosa kuombewa kwa sababu watu hawana bidii juu ya kuomba, sio hawaambiwi ombeni. Na usitafute mchungaji akwambie niombee, tafuta roho akwambie muombee mchungaji. Hiyo ndio pointi kubwa. Haleluya. Ehe, endelea baba.
bali mwenye bidii anazo mali.
Tatu baba. Angalia jirani yako. Mwambie kumbe kuna mali alafu kuna isiyo ya thamani. Unajua ukijaza magunzi kwenye magunia ukapanga store, store inajaa. Ni kweli au sio kweli? Ukipanga magunzi ukajaza kwenye magunia ukashona, ukapanga kwenye kanisa kama hili full, kienda kuwachukua madalali, jamani, na mahindi gunia 1000, wanakuja. Finally tutakutana kwenye kuangalia sample, maana hawanunui bila kuangalia sample. Tunaenda sawa? Sasa wewe una bidii, umejaza magunzi kwenye store yako ya maisha, utapata thamani. Lakini una magunzi, tutatumia kwa moto na macho yetu yatakuwa mekundu, wakati mwingine tutambua sisi ni wachawi, lakini hautamkuta mtu mwenye mahindi. Sawa sawa jamani, Bwana Yesu atusaidie. Huyu mtu mvivu hana bidii, jamani, ni maskini tu. Hela hata kama tungeleta hapa, haya nikuletee milioni 10 hapa nikupe. Cha kwanza unahama mji. Saa milioni 10 itakupa mpaka utatembea, utakuwa na matege. Unajua eh? Unajua hela inakupa pia unakuwa na matege. Eh? Alafu utashusha bega moja, bega moja itakuwa juu. Utatembea, saa nyingine utafikiri kidogo, labda nitengeneze rasta kama ya kike. Hamna shida. Unatafutia matumizi yasiyo ya lazima ili hela iishe tu. Si hauna bidii. Baada ya muda zimeisha. Na mimi ninachofurahi sana, ukianza kutumia hela vibaya, ukimwi uko mlangoni, yani kifua kikuu iko mlangoni, magonjwa mabaya yako mlangoni, yote yanasema na sisi tumekuja kwa bidii. Heri ni ipi? Tulisoma jana, heri kuwa na hekima na mali kidogo. Sema amen. Heri umche Mungu na hela kidogo. Maana yake heri uwe na hela kidogo, lakini unampenda Mungu aliyekupa hiyo hela kidogo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu yoyote anayetaka kushika nafasi hii ya kampeni hii lazima awe na bidii kwenye maisha yake. Na mimi nataka nikuulize, mpaka hapo ulipofika hujajua kwamba uzembe ni hasara? Mpaka hapo ulipofika hujajitathmini ukajua kabisa uvivu pia hailipi kitu? Na marafiki wako ulio nao, kama una marafiki wavivu, jiepue katikati yao. Hakuna lazima ya kukaa na mtu ambaye ni mvivu. Hajanisikia. Hata kama uko kwenye makundi ya upalilizi, lakini wenzako ni wavivu, mwambie kwa sasa nimehama network, nimehama mtandao. Ilikuwa Tigo, kwa sasa niko Halotel. Sema amen. Sema amen. Kwani umeng'ang'anizwa hapo na nta? Tafuta kuwa na bidii. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 21 mstari wa 5. Tunakwenda tunamaliza. Tunamaliza tu bona sasa hivi. Soma alafu tunamaliza. Tunaenda kuomba. Tuna kipindi cha kuwaombea wagonjwa pia. Mithali 21 mstari wa 5. Nani kapata? Na nani kasoma? Soma mama. Mawazo ya wenye bidii. Subiri dada, ngoja hizo maiki za hawa jamaa zimeshika mlenda kidogo.
Mawazo ya wenye bidii
Mawazo ya wenye bidii
huelekea utajiri tu.
huelekea utajiri tu. Hebu sema mawazo. Kumbe mawazo tu, kumbe na yenyewe inahusika kwenye bidii. Amen. Wewe mawazo yako yenyewe ni ile ya mwaka jana. Wewe ulikuwa una miaka 12 unaazima hela ya kununua kaptula kwa mama. Sasa hivi una miaka 18 bado namwambia mama, si kaptula yangu imetoboka. Wewe miaka yetu ile ya zamani tulikuwa tunapiga kiraka, na sifa ya kiraka ni kuwa na chawa. Kila mpiga kiraka mzuri ni kichaka cha chawa. Kama unafikiri Natania, kaulize wenye viraka, watakwambia. Wewe bado unaenda kuomba hela kwa mama, huna ubunifu. Maanake mawazo yako yamekufa, yamewekewa oili chafu. Si mawazo amesema? Rudia mama, maana hawajasikia. Ni kama wanafikiri naongea kwangu. Mimi naongea kwenye akili yako hiyo.
Mawazo ya wenye bidii
Mawazo ya wenye bidii
huelekea utajiri tu.
huelekea utajiri tu, hawataki umaskini wao. Wakikaa wanapanga mambo yao ni kwa ajili ya kufanikiwa tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilicholeta mafanikio ni mawazo yao wakayatia na bidii. Sio tu mawazo, lakini wakaweka na bidii. Sio tu wamepata wazo. Wewe saa hii ukipata hata wazo ya kununua kuku, unaanza kutangaza mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka unamtangazia mtu ambaye ana hela. Wewe huna hela, wewe umepata tu wazo. Hajasikia. Wewe hela huna, ulipata wazo tu, alafu ukaanza kutangaza, unatangaza, unaenda mpaka unamkuta mtu ana hela zimekaa benki zinasubiri wazo. Ukimweleza tu kwamba kuku analipa, anakusikiliza we, akimaliza anakimbia benki na bodaboda, chapa, anachukua hela yake, ananunua kuku wote, anajaza hiyo tenda. Ukija kuamka, jamani, tenda ile imeshajaa. Wewe unanunua kwa hela ya kukopa kwenye vikoba, unaenda kuuza nyumba uliyoweka rehani, kwa sababu ukifika kwenye tenda, yule uliyempelekea wazo lako ameshajaza tenda. Wewe umepanga utauza kuku wako 15,000 15,000, yeye ameuza 10,000 10,000, kwa sababu hela yake ni nyingi.
Mpeleka wazo ni wewe, lakini hukuwa na bidii, ukampelekea mtu ambaye alikuwa amekaa hivi kama kopo inayosubiri maji. Maji yalipodondoka, fanya hivi, shika jirani yako, shika jirani yako, mwambie wewe unatangazaga vitu vyako kila siku, jamani jamani mimi nataka kufanya kitu fulani, jamani jamani jamani. Na hapo walokole wamechoka mbaya kabisa. Hata anataka kusafiri kwenda Arusha, anatangaza mpaka kwa wachungaji wote wa nchi hii, niombee naenda Arusha. Kwani wachungaji wote ni wa kwako? Jamani, si unajua naenda Arusha? Jamani, naenda Arusha. Jamani, niombeni. Jamani, naenda Arusha. Jamani, niombeni. Jamani, niombeni. Si uombe wewe. Hana bidii huyo. Yaani unatangaza fursa yako kwa mtu. Aibu yako. Kamuulize Yusufu ukimkuta mbinguni. Alitangaza ndoto tu ikamsindikiza kwenda Misri. Yaani unaeleza wazo lako tu, ndio tayari umepoteza na fursa hiyo. Wala jamaa akamwambia, ni kweli utatumiliki wewe? Wewe utatumiliki wewe. Tangu siku hiyo wakamchukia, wakasema huyu jamaa huyu dawa yake huyu ni kumuua kabisa huyu. Wewe umeuawa mambo mangapi kwa sababu ya kutangaza siri yako kwa watu? Haleluya. Siri za Bwana ziko kwa hao wamchao, naye atawajulisha siri zake. Kama unamcha Bwana, maana yake unakuwa na utulivu, unatamia. Kuku yoyote anayerukaruka nje atatengeneza mayai visa ili wachawi wakayatumie kuwalengea watu. Hajanielewa? Kuku yoyote asiyekalia mayai yake, uwe na uhakika waganga wa kienyeji watapata mayai ya kutupia njia panda. Lakini kuku mwenye bidii kuatamia mayai wake, uwe na uhakika ataleta vifaranga salama. Haleluya. Wewe huna bidii kwenye kazi yako, kila unachokifanya bidii huna. Wazo tu limekuja, Mungu unajua wazo huwa linakuja linateremka kutoka mbinguni. Likiteremka, wewe ukipokea wazo unaanza kusambaza. Hata kama mwanangu unaenda kufanya kazi ya Arusha, usitangaze, usitangaze. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba tu nisiende nikakutenda dhambi, niende na wewe. Sema amen. Niende na wewe. Kama mchungaji wako yupo, hakikisha umemwomba Mungu. Akikwambia mweleze mchungaji wako, mweleze taratibu, tena mfuate kwa bidii, na usiende mikono mitupu, mpelekee sukari robo kilo. Ananishangaa. Pelekee robo kilo. Nenda kamuulize Sauli ukimkuta. Walikuwa wanatafuta punda ya mzee Kishi. Alafu akataka kwenda kwa mtu wa Mungu anayeitwa Elia, anayeitwa Samuel. Unafikiri kitu gani ilitokea? Wakasema tunataka tukaulize kwa mtu wa Mungu. Sauli akasema hatuna kitu tena. Mfanyakazi wake akasema ninaye shekeli 2 hapa. Akasema okay, twende. Kama unaye twende. Kumbe ndio anakwenda kupewa kuwa kiongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hawaendagi kwa kuhani mikono mitupu. Wewe unaendaga kwa mchungaji, mchungaji niombee, alafu unakunywa chai yake. Macho mekundu lakini hayajapata hata magunzi. Mchungaji niombee. Ukifika pale na unakaa kabisa mpaka na chai inapikwa, mpaka na unakula na ugali, lakini wewe mwenyewe umepeleka macho mekundu. Halo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Wewe umeshindwa na Sauli na mfanyakazi wake. Husomi Biblia au ni zile Biblia za kubeba tu kujulikana wewe ni Mkristo? Mungu anachotaka kanuni ifate kanuni. Fata kile ambacho mbinguni wameshakiweka, ndio cha maisha yako. Endelea mama.
Bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Unaweza ukakaa. Pupa maana yake una haraka. Una haraka ya kufanya kitu lakini hauna Mungu. Pupa. Ukipata chakula unakula haraka haraka.
Mimi nakushauri siku hizi usile chakula haraka haraka. Hajanielewa? Kifika mahali umekuta chakula, na watu wanaokulaga chakula cha haraka haraka ni wavivu tu, kwa sababu hawana mpango halisi wa kula. Akienda mahali alichokutana nacho ndio hicho, sababu hajui. Ni kama fisi. Fisi hajui atakachokuta kule mbele, anabugia tu yote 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 yote, unakuwa shakoo. Mungu atusaidie jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Mungu sio wa hivyo. Saa ingine sio kila chakula ni ya kula, vyakula vingine pia yapitie pembeni. Mwambie kwa kweli sipo kwenye chakula leo, hata kama una njaa. Wewe kula kila kitu, utakula na mifupa ya mtoto wako. Wewe kula kila kitu. Wewe unakula kila kitu tu. Kila kitu kinachotokea mbele yako unafikiri ni cha kwako. Unakosea. Chakula ni kwa tumbo na tumbo kwa chakula, vyote viwili vitaondoshwa. Sisi hatuishi kwa chakula, tunaishi katika kila neno. Haleluya. Sasa nakufundisha pia na tabia. Kuna tabia ya wokovu. Viko vitabia vya wokovu, viko vitabia vya dunia. Mtu mwenye pupa ni watu wa dunia. Unakula kiulafi ulafi tu. Walafi kwani wanaenda mbinguni? Kwani walafi wanaenda mbinguni? Sasa wewe bwana unakula tu na bugia bugia, kila mtaa bugia, kila mahali bugia. Ukienda kwenye msiba wewe ndio unakuwa wa kwanza kula haraka haraka, utafikiri ulikuwa unamdai huyo mtu aliyekufa. Ulikuwa unamdai, si ungeandika barua mapema ili ulipwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 15:26. Tunamaliza. Tuna vitu vingi nimekupitishia hapo. Sijapata nafasi ya kudadafua. Hii ni darasa ya wiki nzima. Hatujapata muda. Tuna muda kidogo, mambo makubwa. Na kwa kuwa ni uzinduzi tunataka alau tukimbizane naye vile ambavyo Mungu anatuambia tuvifikishe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Nisomee aliyepata. Sio kwamba Biblia yangu haina, natamani msome ili pia mengineyo mkiulizwa mnasema jamani tulisoma kwa Biblia zetu. Na simchagui mtu wa kusoma, aliyepata tu asome. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 26, utafikiri haipo. Kutoka 15
Kutoka 15
mstari wa 26, sio kumbukumbu jamani. Jamani nimerudia mara nne sasa.
Akawaambia
Akawaambia
kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana.
Sasa hao ni wa kiroho sasa walokole. Kwamba utasikia kwa bidii sauti ya Bwana. Hebu kaa chini kidogo mchungaji. Hivi unajua walokole tunakosea tena, makosa yetu ni makubwa sana. Hata kwenye kila kitu tuna makosa. Kwa nini? Tumepewa kiongozi mmoja anaitwa Roho Mtakatifu. Ni sawa sio sawa? Lakini hatumtumii. Na tukishafika mahali hatumtumii Roho Mtakatifu, sisi sio Wakristo. Ni wapagani au walioasi. Ukishaasi maana yake haupo kwenye mstari. Kama kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu, akikwambia leo usiende mahali fulani, usiende kweli. Narudia tena, usiende kweli. Akikwambia leo switch off simu yako, zima kweli. Hajanielewa. Pole sana kwa sababu umevamia njia bila kuangalia barabara. Akikwambia leo usifanye kitu fulani, wewe tii. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Wewe tii ile sauti inayoongea ndani yako, hata kwa madogo. Niliwahi kupata hasara ambayo ilibidi nilipe kwa gharama ya muda mrefu sana kwa kutokutii sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Alishawahi kuniletea mtu mmoja sadaka, akaleta ile bahasha kubwa, sijui inaitwa A4, A3, A4. A4 na A3 ipi kubwa? A3 ndio kubwa. A3 kubwa, kubwa kabisa, kama robo ya hii mimbari, nusu ya hii mimbari. Kaleta sadaka zake kajazia huko kule, na siku hiyo na mimi sina hela na naenda kwenye Injili. Si kwamba Bwana amenitokea. Ameleta wakati naziombea zile sadaka, sauti kaniambia omba, lakini ukigusa kazi yako imeisha. Kama ni wewe na njaa yako hiyo ya pupa, utakemea kwa jina la Yesu roho chafu. Sio roho chafu, huna hata uwezo wa kupambanua roho chafu na roho wa Bwana. Kwa hiyo nikaendelea kuomba, alafu nikamjibu ile sauti, nikamwambia kwa hiyo nimrudishie. Akaniambia usimrudishie, weka ficha. Nikaweka miaka mitatu. Mimi nimepita, kuna mahali nimepita, we nione hapa. Nimeshapoteza na hela yangu nyingi kwa sababu ya kutokumtii Roho Mtakatifu. Nilishaenda Ulaya na nikafika Ulaya na nimebeba hela zangu, alafu usiku siku moja Mungu akaniambia leo usiondoke, omba. Nikaomba, sina amani, alafu sijapata upambanuzi juu ya hiyo amani. Nikaacha hela kule na ikapotea mpaka kesho. Nikitaka kuomba hata kumlaumu yule mtu, sauti inaniambia tena msamehe sana, maana wewe ndio hukuwa mwaminifu. Mwangalie jirani yako, mwambie yaliyokupata na wewe ni hujatuambia tu. Wewe umeambiwa leo usiende kwenye sherehe, wewe unasema mimi ni shanga shangi. Hey, nenda kashangi, unakula siku hiyo sumu, unachukua wako kutosha kabisa, kwa sababu Roho akikwambia usiende hahitaji shangi. Mwambie hamna cha shangi shanga, mimi nimeambiwa nisiende na Roho Mtakatifu. Na uhitaji kumwambia mume wako, unamwambia tu sijisikii. Hebu sema sijisikii, imetosha. Mambo ya wapendwa ni mambo ndio ndio sio, ndio ndio sio sio. Usipeleke ulokole kama watu wa kidini, na tayari ulokole umeshakuwa kidini, kwa sababu watu wanaenda kujichukulia tu kila kitu bila kuongozwa na Roho. Kwa hiyo zile hela nilimeziweka ndani miaka mitatu. Mwaka wa tatu akaja mtu mwingine anahitaji hela ya kujenga kanisa. Wakati naomba naye sauti kaniambia usimpe aende, ndio amekuja kuchukua ile bahasha mpatie. Na mimi siku ile nimeacha nimeweka ndani na nina shida hela ya mafuta ya kwenda kwenye injili. Nikachukua lilivyo, nikamwambia mzigo umepata mwenyewe. Wewe na vinjaa vyako, ikitokea unasema Bwana ametokea hapa. Nimekula kwako. Asante Yesu, maana hilo jaribu halitakupitia kwa sababu Mungu anajua wewe ni mshamba wake. Linakuja kuchukua nini kwako? Eti linakuja kuchukua nini kwako? Gari ya TRA inafuata nini kwenye nyumba ya nyasi? Hata wakati hata kibanda hamna. Unalipa kodi ya nini wewe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa kusaidiwa, wewe sio mtu wa kutusaidia. Sasa kama Roho Mtakatifu tumemzima, hatumtumii, utasikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kuifuata. Rudia mama hiyo mstari. Nani alikuwa anasoma? Mchungaji, rudia.
Nitarudia.
Rudia baba.
Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Yaani bidii. Yaani ukisikia ameongea mpaka saa nyingine inabidi unamwambia nataka nikusikie tena kidogo. Labda sijakuelewa, rudia tena Mungu, rudia tena. Mungu hakatai ukimwambia rudia tena. Kamuulize Musa wakati anahojiana naye, wakati anatumwa kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Alimgeuza Mungu hivi, Mungu akamgeuza hivi. Akamwambia Mungu, mimi si mimi nina kigugumizi. Mungu akamwambia mimi ndio nafanyaga watu wawe na kigugumizi. Wewe hujahojiana naye hata kidogo. Wewe haraka tu. Mungu, yani unaambiwa wewe nenda Arabias. Unasema safi kabisa nitakuwa na kanisa kama la mchungaji wangu. Unakimbia Arabias. Mungu amekutuma. Hebu angalia jirani yako. Mwambie amekutuma.
Amekutuma. Ukija huku kama kanisani hawatoi sadaka, unasema mimi nihamisheni, sitaki kazi, wito umeisha. Sio wito umeisha, hujatumwa wewe. Hujatumwa. Sio wito umeisha, ulikuwa hujasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Fanya hivi. Shike jirani yako. Mwambie ile kwamba tunabucha nyumbani kwetu haina maana tunajua ladha ya nyama. Wewe umefikiri watu wenye bucha wanakulaga nyama? Na ndio maana nikakuepusha jana, usio unakula zile nyama za shilingi ngapi ngapi? Zile mishikaki 200 200, kwa sababu ile unachokula ni ile kiwele cha ng'ombe. Usio unakula ile. Na Waswahili wakasema nyama ya usiku hainoni. Jaribu kuagiza nyama usiku, utauziwa kiwele. Na bahati mbaya. Halo. Shika jirani yako. Endelea, malizia huo mstari baba. Malizia huo mstari. Tutashikana kesho tena.
Na kufanya yaliyoelekea mbele zake.
Na kufanya yaliyoelekea mbele zake.
Na kutega masikio usikie maagizo yake.
Na kutega masikio usikie maagizo yake.
Na kuzishika amri zake.
Na kuzishika amri zake.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri.
Ndiyo.
Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Kwa hiyo mtu mgonjwa kuna kitu hajasikiliza. Kama mchungaji taratibu, usivunje kiti. Mtu mgonjwa kuna kitu hajasikiliza. Mshike jirani yako, mwambie wewe, hata hiyo kifua ni kuna kitu hujamsikiliza Mungu. Mungu amekwambia leo usiende kwenye msiba. Unakimbia, unakimbia, nyumbani kwako si ule. Kama chakula cha nyumbani kwako ni kichafu, jaza tumbo hiyo ya kwako. Maana ni ya kwako. Ukifika unakuwa mstaarabu, unafunga njaa. Kumbe unajua Roho amekwambia leo usile huko kwenye msiba. Wewe ukienda kwenye msiba, na watu wengi wanalogana kwenye msiba. Mwangalie jirani yako, mwambie wachawi kule ndio wanaotupataga. Nadhani utakuwa na nidhamu. Hii habari ya kwenda tu napeleka tumbo kwenye misiba. Koma mara moja. Kula chakula chako mwenyewe. Pika cha kwako mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi sitatia maradhi. Kama una bidii kunisikiliza, maradhi hayapo juu yako. Huyu Mungu ni mzuri. Hebu mpe Yesu makofi ya vigelegele. Kwa hiyo ukikuta mtu amepata hasara, sio kwamba Mungu hayupo, ila yeye hakuwa na usikivu. Tuna hasara ngapi tumejiingizia wenyewe? Tuna mambo mangapi ambayo hayajafanikiwa na saa hii tuna mapresha. Ukimuuliza mama ambaye mume wake amekuja akamzabua vibao, kabla hajazabuliwa vibao, sauti ilizungumza na yeye kwamba leo shafu zinawasha. Kwani hujaziombea? Kwani hujaziombea? Kwani hujamwambia Bwana Yesu, naona zinawasha. Akija leo atapiga kwa kele pia. Kwani hujaenda chooni? Omba kwa bidii sana, usije ukaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama una bidii juu ya kumsikia Mungu, balaa haipo kwako, mikosi haitakuwa kwako, magonjwa hayatakuwa kwako, kila huzuni haitakuwa juu yako, kila mikosi haitakuwa juu yako. Kama akikwambia usiende shambani, usiende shambani, kaa nyumbani. Hey. Haleluya. Maliza kwa Isaya, Isaya 30:15 ni mstari ninaopenda sana, lakini walokole hawautaki. Isaya 30 ndio tunamaliza, tunaenda kuomba. Saa yangu imeshanipiga mshale hapa, mshale umeshapiga. Tunaenda kuombea watu wenye mahitaji mbalimbali, neema ya Kristo ipate kuwasaidia. Isaya 30 mstari wa 15, aliyepata nisomee chap.
Kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi: kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia.
Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Mwambie jirani yako, katika kutulia. Wewe utulivu ndio una, miguu yako ni kama yamefungiwa tarumbeta. Ship, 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 ship. Mpaka hata hiyo miguu yenyewe inakushtaki kwamba lakini leo tungepumzika kidogo. Wewe ukoje wewe? Ship. Eh? Ah. Tukutengenezea ajali mbeleni. Kwani toyo isipite hapo mbele yako? Pipi kikupiga moja unalala mwezi mzima. Ukija kuamka Mungu ameshazungumza na wewe. Hauna utulivu. Dalili mojawapo ya kwamba mtu utembei na Roho Mtakatifu kutokuwa na utulivu. Uwe na utulivu. Anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Ehe.
Na kutamani.
Na kutumaini. Ah.
Na kutumaini.
Jamani. Simama tu kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Fanya maombi. Funika macho yako kwa macho kama unayo. Nimshukuru Mungu. Baba yetu mwema, asante. Libarikiwe jina lako Mfalme. Asante kwa wingu lako la neema ambalo umetufunika nalo mahali hapa. Ni wewe Mungu, wala hatuna Mungu wa kufanana na wewe. Ukuu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni zako, uaminifu ni wa kwako. Unastahili heshima Mungu, unastahili utukufu pia. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa. Naomba neema yako tena katika kipindi hiki cha pili. Mungu, kakutane na watoto wako. Shauri lako la kimbingu lipate kukutana na mtoto wako mmoja mmoja. Pendo lako lisipunguke, mwaminifu. Naomba ile neema ambayo umefunua juu ya msalaba wako upate kuwasaidia watoto wako Yesu. Watoe mahali walikokwama na kuwapeleka mahali pengine. Wape kujua ya wapasayo kuyafanya, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen. Tunahitaji kuomba. Kama wewe ni mgonjwa, njoo songa hapa mbele. Kama ni mgonjwa yeyote, unahitaji jambo lolote la kuombewa. Najua kwenye matangazo yetu tumesema tunaombea wagonjwa, ndio maana hatutaki kuachia hiyo pointi. Njoo tu kama una tatizo lolote la kiafya, njoo songa hapa mbele tufanye maombi kwa ajili yako. Asante. Asante, njoo tu. Walioponywa jana juzi, utaungana nao na Yesu akikuponya pia na wewe. Sogea tu hapo mbele baba. Asante. Simama hapo. Njoo tu mwanangu, njoo tu uliye na tatizo lolote, njoo. Na watu kadhaa Mungu ananiambia nitawaita baadaye, lakini njoo. Njoo tu. Njoo tu. Matangazo yetu yamesema na wagonjwa waje. Hakuna sheria ya kuombewa zaidi ya kuhitaji neema ya Mungu ipate kukusaidia. Asante Roho Mtakatifu. Asante mwaminifu wa sifa. Asante Mwokozi Mungu wa haki. Yes. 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 Ningetamani saa ya kuombea watu wasitoke toke na wasitembee tembee. Hilo nitasema kidogo kesho nikipata nafasi. Kukosa uchaji pia. Kuna mtu ana shida bado na hajatoka. Umekuwa ukiweka hela na hela zako zimekuwa zikipotea. Hizo hela zinapotea na haujui, unashangaa zimepungua na unakuta zimeisha. Na yale ile iliyobaki baada ya muda inakuwa imetumika vibaya na unashangaa matumizi yako ya mwaka yametumika isivyo. Kama unanisikiliza, songa hapa mbele. Ukigusa jambo la kifedha, mbinguni wanasikia. Sio sisi tumebeba hii ujumbe, ni wa kwake.
Pesa yako unaweka, unashangaa imepungua, na baadaye zile zingine zinatumika kwa matumizi ambayo unashangaa majira yameisha, lakini zile fedha hazijakusaidia. Songa tu mbele, hujajua kilichoko kwenye ulimwengu wa kiroho. Ufalme wa giza unatenda kazi bila wewe kujua. Songa mbele, maana ninaona ni watu wengi. Unaona ni kitu kidogo hicho, lakini ndio kimekuwa tatizo kwenye maisha yako. Bado kuna watu nilivyokuwa nasemeshwa hilo jambo lilikuwa serious sana, lilikuwa serious sana.
Nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki,
Bado tunakungoja.
nimefanyika
Umekuwa na hela na umeshangaa imepungua, na unajua kabisa hujatumia, lakini unashangaa imepungua, na baadaye zile zilizobaki zinatumika kwenye matumizi ambaye sio tarajiwa na inaisha, na unashangaa ile hela tena hamna. Ulichokusudia kukifanyia, ile wazo linaharibika, limeharibika tu kwa sababu unashangaa umebaki ukifikiri, mbona nilikuwa na wazo lakini halijafanikiwa. Tunakungoja, bado kuna mtu tunamngoja,
Nimehesabiwa haki,
tunakungoja.
nimefanyika kuwa mwana.
Ukija tu hapo, fumba macho yako, usihangaike na mambo mengine, fumba macho yako ukija hapa mbele. Tunamtegemea Yesu peke yake, Yesu peke yake. Tunamtegemea Yesu peke yake. Yuko mama hajatoka na anajua mume wake analia sana juu ya hela yake kuisha mara kwa mara, na una hiyo ripoti na una hiyo taarifa ya kwamba pesa ya mume wako huwa inaisha bila taarifa, na wewe unajua wewe ni mhusika wa hiyo hela, lakini anakupa ripoti tu kwamba hela yangu imepungua, alafu zile hela zimeisha. Njoo jiunge hapa, Mungu atakusaidia mpaka na kwa mume wako. Neema yake ni kubwa sana kuliko neema tulio nayo sisi. Uaminifu wake ni wa milele kuliko uaminifu tulio nao wanadamu. Maandiko yanasema, ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Wakati umekuja hapa, inua mikono yako juu, twende kwa Mungu kwa toba. Kuomba toba sio kupata dhehebu lingine, ni kutengeneza mambo yako na Mungu. Hezekia aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, na wewe tengeneza mambo ya maisha yako. Tengeneza mambo ya maisha yako, Mungu anakusaidia. Wokovu, kuna aina ya wokovu na kuna gharama za wokovu, kuna daraja za wokovu, kuna daraja za wokovu. Tumeokoka, lakini daraja zingine hatujafikia. Tukiingia kwenye wokovu wa daraja nyingine, ndio Mungu anatufungua macho kwa daraja nyingine. Na hapa kuna watu wamefungwa. Nimeona wewe ambaye hela yako inapotea, umekuwa ukivamiwa na ndoto za nyoka kila mara, kila mara, kila mara. Nyoka anakuvamia kila mara, kila mara, kila mara, kila mara. Nyoka unakutana naye saa ingine hata njiani waziwazi kabisa. Wacha huyo wa kwenye ndoto, unakutana naye waziwazi. Umekuwa mtu wa kukutana na nyoka kwa wiki, unaweza ukakutana naye zaidi ya mara 4, si tu kwenye ndoto, lakini pia kwa halisia kabisa. Yes. Nifuatishe kwa sala hii, asante. Nifuatishe kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako jinsi nilivyo. Mimi ni mtoto wako. Ninakiri ya kwamba mimi ni mtoto wako, lakini sijakujua. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisiyoyajua. Ninatubu mbele zako. Futa dhambi zangu, futa makosa yangu, futa uovu wangu. Naomba neema yako jioni ya leo. Kila uovu niliyokutenda naomba unisamehe. Kila dhambi ninayoijua na nisiyoijua ninatubu kwako. Unisamehe ee Yesu. Nahitaji msaada wako jioni ya leo. Msalaba wako unisaidie. Damu yako Yesu inikomboe jioni ya leo. Kila mapito Niliyokutana nayo yakanizuia, ninaomba msaada wako jioni ya leo kwa jina la Yesu. Katika semina hii nimejielewa, nina makosa mengi, naomba unisamehe. Nakiri kwako Yesu, nahitaji msaada wako, naomba unisaidie, usiniache mimi mtoto wako. Ponya maisha yangu, ponya afya yangu, ponya uchumi wangu, ponya mapato yangu, ponya kazi yangu ya mikono, ponya mawazo yangu, nipe kuwaza sawa sawa na mapenzi yako, ponya akili yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo kiniachie sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila hatia sitaki kwangu, kila udhaifu sitaki kwangu, kila kifungo cha mwovu shetani kiniachie sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, kuanzia sasa nimeokoka, wewe ni Bwana. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ule uzima wa milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Jioni ya leo ninakupa maisha yangu, ingia ndani yangu, unitawale maisha yangu yote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa njia ya msalaba nivushe Yesu, nitoke mahali nilipo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu, sema asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ninakubali, nitatembea na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya, nyamaza tu kimya. Kama ni mgonjwa, weka mkono panapoumwa. Kama panapoumwa ni mbali, weka mkono kichwani. Kama ni mwili mzima, weka mkono kifuani. Yes. Kama ni mwili mzima, weka mkono kichwani. Kama pesa zako zinapotea, kama pesa zako zinapotea, weka tu mkono kwenye kipaji chako cha uso. Weka mkono kwenye kipaji chako cha uso. Wewe ambao unapotelewa na hela, weka tu mkono kwenye kipaji chako cha uso. Wewe ambao unapotelewa na hela. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, wewe ni jemedari wa haki na ni jemedari wa vita. Wewe nyamaza tu kimya. Nguvu za Mungu ziko hapa, mapepo yako yatakuondoka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante kwa sababu mbinguni kuna furaha kwa mtu mmoja atubuye. Hawa ni watoto wako Yesu, wamekukiri wewe na wanahitaji msaada wako. Asubuhi tulipata shuhuda nyingi kwa ajili ya uliowaponya, na saa hii tena jiongezee utukufu Mungu kwa ajili ya kuwaponya wengi na kuwasaidia wengi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako na uweza wako zipite kama moto, zipite kama moto, zipite kama moto. Hila yoyote ya ile mwovu shetani, ewe pepo, ewe jini, jini unayefuatilia hiyo familia, unayefuatilia uchumi wake, unayefuatilia afya yake, ewe pepo kuzimu, wakuu wa giza mliofanya vikao na kupatana kiwango cha kumfilisi huyo mtoto wa Mungu, wenye mamlaka wa kuzimu na mapepo wabaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mauti kwa njia ya magonjwa, mauti, mauti mahali ulipo, mauti kwenye kifua, kwenye kichwa, kwenye ufahamu, kwenye fikra, kwenye nafsi, lango lolote ambalo shetani amelitumia likaingiza lango la mauti ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe pepo unayekula uchumi wake, ewe pepo jini, ewe roho ya nyoka unayemshambulia, unayemfuatilia usiku na mchana, pepo uliyemvisha kitambaa nyeusi unayemfuatilia usiku na mchana, kwa damu ya Yesu Kristo, kila jeneza la mauti kwenye uchumi wake, kila jeneza la mauti kwenye maisha yake, kila jeneza uliyetengeneza Ambalo tayari saa hii umeliwekea na tarehe. Ewe pepo uliyetega mishale ili kumtegua na kumwangamiza, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, adui wa msalaba, pepo, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, pepo chini, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, toka now, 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 mahali ulipo, ewe jini la kutumwa, jini la kulipiwa fedha, ewe jini la kulipiwa fedha, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza toka kwa jina la Yesu, achia vipaji vyao vya nyuso zao kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza, mauti mahali ulipo, mauti mahali ulipo, mauti kwenye mwili wake, mauti kwenye kiuno, mauti kwenye ufahamu, mauti kwenye afya yake, mauti kwenye kichwa, mauti kwenye shingo, mauti kwenye uti wa mgongo, mauti kwenye mfumo wake wa fedha, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya agano jipya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, agano lolote la kipepo lililofanyika, agano la mizimu, agano la ukoo, agano la kabila, pepo unasikia, maana masikio unayo na kuona umekaa kwenye kifua. Pepo uliyekaa kwenye kifua, ewe jini uliyekaa kwenye kifua, now kwa jina la Yesu, pepo uliyekaa kwenye kifua, mamlaka ninayo kwa ajili yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza toka! Yes, achia, achia mwili wake, achia mwili wake, achia ufahamu wake, achia fikra zake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia mwili wake mzima. Pepo anayefuatilia hiyo familia kuifilisi, pepo la kufilisi hiyo familia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hizo fedha ulizozichukua ninazirejesha mara saba kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna cha kwake kitakachochukuliwa. Narejesha hizo fedha, narejesha hayo mafanikio. Ni saa ya urejesho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya mafarakano na hasira, pepo la mafarakano na hasira, ewe jini la mafarakano na hasira, pepo la hasira, pepo la hasira, pepo la hasira mahali ulipo, pepo la hasira uliyetumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza, roho ya hasira, pepo la hasira, pepo la hasira, magombano kwenye familia, kwa jina la Yesu Kristo, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia moyo wake. Moyo wa mpumbavu ndio unaobeba hasira. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, udhaifu wote kwenye mwili, natangaza uzima kwenye miili yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Mungu ameshakuponya. Inua tu mikono yako juu. Mungu amefuta machozi yako. Inua tu mikono yako juu. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa. Umeteseka na madaktari wamekwambia kila aina ya tatizo, lakini Yesu amekuweka huru. Yes. Roho wa uzima pita, Roho wa uzima pita, pita Roho wa uzima, pita Roho wa uzima, zalisha kitu, zalisha kitu, zalisha kitu. Wamepoteza ile hatima yao. Roho wa uzima pita, Roho wa uzima pita, maana wamefika mahali wakasema ni wakufa, wao ni candidate. Roho wa uzima pita, pita Roho wa uzima, pita Roho wa uzima, pita, rejesha afya njema, rejesha uzima mpya tena, rejesha kesho yao njema tena, rejesha afya yao njema tena, rejesha e Bwana, rejesha e Bwana, rejesha e Bwana, futa haya machozi ambayo yamekosa mtu wa kuyafuta. Damu ya Yesu ninaachilia, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mifumo yao, damu ya Yesu kwenye kesho yao, damu ya Yesu ya kuwarejeshea siku zao zilizopotea, damu ya Yesu kwenye afya zao. Bwana akuponye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea kuinuliwa tena, pokea kurejeshewa vitu vyako vyote tena, pokea kiungo kilichokuwa kimeathirika. Yesu anakiweka kipya tena, Yesu anakiweka kipya tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakurudishia sifa Mungu, pokea heshima na utukufu katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pigie Yesu makofi na vigelegele, imekuwa kwako. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Unaweza ukarudi ukafanya vile vitu ulikuwa huwezi kufanya, hiyo ndoto hutairudia tena, na Yesu amekuweka huru kabisa. Unaweza ukarudi tu kwa amani, Yesu amekufungua, uko huru kabisa, uko huru. Hatuwezi kufanana kila siku, mafunuo ya leo sio ya jana. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele na shangwe.